Shalom, shalom watu wa Mungu. Mungu ametupa neema na leo tunataka tujifunze ndoto unakemea mapepo. Ndoto unakemea mapepo, ndoto unaponya wagonjwa. Ina maana gani kiroho na kibiblia? Safari ya maisha ya watu wengi hawajui, hawafahamu, wanatembea gizani. Ndio maana ukisoma Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sasa leo nataka nikupe maarifa haya kwa jina la Bwana wa majeshi, Bwana wetu Yesu. Ndoto unakemea mapepo, ndoto unaponya wagonjwa. Ina maana gani? Kumbuka kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13, 14 na ile 12 tunaoneshwa wazi wazi kwamba Mungu anatoa karama tofauti tofauti, na tunaona kuna karama 9, na ndani ya hizo karama 9 kuna karama ya kuponya wagonjwa. Lakini pia kwa mamlaka tuliyopewa, tukisoma kwenye kitabu cha Luka 10:19 tunaona Mungu ametupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na kuharibu nguvu zote za yule mwovu. Lakini pia tukisoma Marko sura ya 16 mstari wa 16 na 17 tunaona Mungu ametupa mamlaka ya kukemea pepo na kuharibu pepo wachafu. Sasa lazima tujue Mungu anapotupa hiyo neema anataka nini? Cha kwanza, anataka tuwe na mamlaka juu ya falme za giza, juu ya jeshi la pepo wabaya, juu ya falme zote na watu wa giza. Lakini pia Mungu anakuwa amekupa neema na kipawa na karama ya uponyaji. Lakini pia Mungu anakuwa amekuita kwa ajili ya kufanya kazi yake na kurejesha waliopotea. Nikiwa na maana gani? Ukisoma kitabu cha Isaya 61:1, Yesu mwenyewe anatamka kwa kinywa chake, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu kwa kuwa amenipaka mafuta kuwahubiri maskini habari njema, lakini kuwafungua waliofungwa, kutangazia mateka uhuru wao na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Kwa tunaona Yesu Kristo mwenyewe ni kwa ajili ya kuwafungua, kuwaponya. Na kazi ya Yesu Kristo ilikuwa kuponya wagonjwa, kuwafufua wafu, kukemea mapepo, lakini pia na kuhubiri Injili na kuwaambia watu watubu na kuiamini Injili. Tunaona kwa hiyo unapoona haya, Mungu amekupa neema ya kuhubiri Injili, neema ya kuwafungua waliofungwa, neema ya kuhubiri habari ya toba, watu waache dhambi, neema ya kuwaponya watu na kuwaondoa kwenye vifungo na mateso ya shetani. Kwa sababu gani? Ukisoma Yohana 10:10 anasema shetani yeye alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Unapoona hizi ndoto rafiki yangu, usipuuze, jua ni neema ya Mungu iko ndani yako. Sasa wengi wana vipawa lakini hawajui waanzeje. Wengi wana wito lakini hawajui waanzeje. Wengi wameitwa na Mungu lakini hawajui waanzie wapi. Sasa huwa tuna madarasa yetu ambayo unaweza ututafute, tutakufundisha, tutakuelekeza, na kwa neema ya Yesu Kristo na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na kwa ulinzi wa malaika, kwa jina la Yesu tutakusaidia, tutakuongoza, tutakufundisha uanzie wapi, ufanye nini, utumie hekima gani na maarifa gani, na uanze kivipi ili ufanye kazi ya Mungu na kuwa nyota hapa duniani. Kumbuka Yesu anakupenda. Yesu anapokupa kipawa anahitaji ufanikiwe, maana maandiko amesema kwenye Mithali kwamba kipawa ni kito cha thamani, kila unapogeuka unafanikiwa. Lakini pia maandiko yanasema Yesu kupigwa kwake sisi tulipona, kuwa maskini kwake sisi tumekuwa watajiri. Sasa sisi ni matajiri kiroho, ni matajiri kimahusiano, ni matajiri kifedha. Kwa hiyo tunapoishi maisha ya kimaskini, ina maana tunamkufuru na tunaona kama Yesu alipigwa bure. Lazima tukubali kwamba watu wa giza hawatushindi, hawako juu yetu, na sisi watu wa Mungu tuna nguvu kuliko wao. Ndio maana ukifuatilia vizuri kwenye kitabu kile cha Kutoka, tunaona mfalme wa Misri alipoinuka akiwa hamjui Musa, akasema watu hawa ni watu wenye nguvu, watu hawa ni watu ambao wana nguvu kuliko sisi, tuwatendee kwa akili. Kwa wewe kuna wachawi, kuna waganga, kuna washirikina, kuna watu wa giza wanakutendea kwa akili wewe bila kujua, wanaharibu maisha yako wewe bila kujua, wanateketeza future yako wewe bila kujua. Ni muda wako wa kusimama, ni muda wako wa kuamini, ni muda wako wa kutembea na utukufu wa Yesu. Usikubali kuharibiwa hapa duniani.
Duniani. Na wakati Mungu amekupa neema na una sura na mfano halisi wa Baba yetu wa mbinguni, una ukombozi na utukufu na mwili halisi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na kupenda, simama, usiogope jambo lolote hapa duniani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.